Dada, hivyo msiba utakuwa endelevu humu ndani mpaka lini? Maana kila siku umekuwa mtu wa kulia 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 kulia. Shida nini dada yangu? Kama ni msiba, Mwenyezi Mungu apanga na ushatokea. Sisi ni kina nani tuamue?
Kakaangu, najua huwezi kunielewa, lakini nayopitia najua mimi mwenyewe. Kichwa changu kina maswali mengi sana ambayo nakosa majibu yake, na mawazo mengi sana najiuliza kila siku, lakini nakosa majibu. Kinachoniumiza zaidi, familia ya bintiyangu mpaka leo haijafika. Sielewi, sijui nifanye nini.
Hilo nalo neno. Lakini dada, unaonaje ukienda kijijini?
Hilo nililifikiria, lakini je, shemeji yako ataweza kuniruhusu nitoke hapa niende kijijini? Nafikiri labda nisubiri akisafiri.
Fanya hivyo uende.
Sawa kakaangu.
Basi sawa, ngoja mimi nitoke kidogo.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa kuna kitu kimenishtua sana. Yaani nimepigiwa simu na ule mzazi mwenzio. Yaani analia balaa. Kuna taarifa mbaya mwanangu za msiba.
Msiba wa nani?
Msiba mwanao Sabla amefariki.
Mama. Sabla binti yangu amefariki.
Huyo huyo.
Sasa mbona mama yake mimi hajanipa taarifa yoyote?
Sasa mama yake huenda ikawa akachanganyikiwa. Mimi kanipigia simu analia. Labda huenda ikawa kajisahau kanikumbuka mimi, ndio maana mimi nakupa taarifa wewe sasa.
Mama, msiba binti yangu umetokea, sijapewa taarifa. Taarifa unanipa sasa hivi na msiba washazika mama. Kweli? Unajua mama, mimi inaingia akilini kabisa.
Wameshazika kwa sababu mwili uko unaanza kuharibika. Sasa unafikiri wafanyeje?
Mama, binti yangu Sabla amefariki, sijapewa taarifa na amezikwa. Kweli mama, inaingia akilini?
Mwanangu, mwili umeshaanza kuharibika. Unafikiri hapo watafanyaje bila ya kuhifadhi kwanza?
Sabla. Sabla binti yangu. Mbona tunaonekana kama sio baba bora?
Ndio maana nakuomba mwanangu, kwanza jikaze. Wewe mtoto wa kiume jikaze. Utoke hapa uende mjini, ukajue hili swala linaendaje.
Okay. Sawa. Mama, mimi acha nijiandae niondoke niende msibani. Mama, sina cha kupoteza.
Sawa.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi lakini?
Poa, mzima.
Yeah, niko sawa. Mbona rafiki yako hajanisalimia?
Kwani hujui ulichomfanyia?
Sasa nimefanya nini? Unajua kuna vitu vingine vya zamani havipaswi kuendelea katika maisha. Mambo yakishapita na kwa ameshapita tu.
Hata kama kaka umemchezea alafu umeenda kumuoa mwanamke mwingine huko, wewe ungelizika kweli?
Jitahidi basi kumshauri ajaribu kusahau, kwa sababu si unajua tayari mimi na mama mtu mwingine tena.
Tuachane na hayo.
Mimi hapa niko naenda kujiandaa niende msibani.
Ah, pole sana kakaangu kwa msiba.
Asante. Yaani muda huu nataka nikajiandae niende nikaangalia mazingira niende msibani.
Ah, sawa basi ukiwa unaenda utanipitia twende wote.
Sawa, lakini kifo chenyewe kimekuwa ni cha ghafla sana. Cha ghafla sana. Alafu isitoshe mama kaniambia tayari wameshazika.
Ni kweli hata sisi wote tunashangazwa, hamna anaelewa mpaka sasa hivi.
Basi sawa, acha niende nikaongee na wifi yako kule, niangalie mazingira ya kupitia. Mwambie ache kukasirika bwana, nasalimia.
Ah. Haya bwana, baadaye.
He, vipi mwenzetu, mbona umeshika tama?
Kuna matatizo.
Matatizo gani hayo?
Nimetoka kwa mama, ameniambia mwanangu Sabrina amefariki. Hivyo nimekuja hapa ili kujiandaa niweze kwenda msibani. Lakini nimeambiwa na mama kwamba Sabrina msiba ameshazika. Kwa hiyo nimekuja hapa kujiandaa ili niweze kwenda msibani mke wangu. Naomba kaniandalie nguo.
Cha kwanza pole. Alafu kinachofuata, msiba ushaambiwa wamezika. Wamefanyaje? Wamezika. Wewe unaenda wapi? Au ushaongea na wewe mwenzio sasa mkakutane, si ndio hivyo?
Mbona hauna roho ya huruma? Kumbuka ile ni damu yangu.
Hiyo sio suluhisho. Damu yako lakini imeshakufa, ishaenda kufukiwa. Au atafufuka akisema babangu kaja atafufuka.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli?
Najisikia. Alafu nimeshamaliza. Umejiona wewe? Umeona miguu yako hiyo? Ukiona umetoa mguu wako hapa na usigeuke nyuma kurudi tena katika hii nyumba. Alafu tena kama mimi ni mkeo utabaki. Kama mimi sio mkeo utaondoka.
Kwanza shemeji, pole sana.
Asante shemeji.
Lakini kingine mimi naomba nitangulize samahani kwa kutokufika msibani.
Sijali.
Maana taarifa za msiba mimi nilizipata nikiwa huko mkoani, hata sikuwepo. Kwa hiyo nisamehe sana shemeji.
Usijali shemeji.
Karibu sana.
Asante. Nia na dhumuni la kuja hapa, kwa kweli yule mwenzangu toka nimemzika mtoto hajatokea mpaka leo hii, na mawasiliano naye nimejaribu kumtafuta sikumpata. Nimejaribu kumpigia mama lakini alichoniambia yani nilikuwa na sintofahamu, sikumuelewa. Kwa hiyo nimeona nije kwako hapa, huenda nikapata msaada wowote, maana nyie ni ndugu.
Ina maana unataka kuniambia ndugu yangu hajafika kabisa kwenye msiba wa mwanae?
Siongopi shemeji yangu, hajaja.
Hii kweli mtihani. Ni kweli, lakini hapo kwenye swala la simu, ni kweli hata mimi nilimtafuta kwenye simu hapatikani kabisa. Kwa sababu siku baada ya kupata taarifa ya msiba nilimtafuta sana, sikumpata. Na mpaka leo hii, yani hata mara ya mwisho nafikiri ilikuwa ni juzi nilimtafuta, sikumpata. Kwa hiyo mama ulivyomtafuta alikwambia nini?
Ndio hivyo tu shemeji yangu, yani sintofahamu yani. Nilimueleza hali halisi, kaniitikia basi. Ndio ikaishia hapo hapo. Sikuona ndugu yoyote kwa upande wa babake.
Sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafikiria nini shemeji yangu?
Shemeji, mimi sina cha kufikiria zaidi, nimeona kama hapa ndio itakuwa njia rahisi ya kumpata.
Ni kweli, ni kweli. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja.
Kwa nini tu usifunge safari uende kijijini kwao?
Sawa, naweza nikaenda kijijini kwao. Swali ni je, bado yupo pale au vipi?
Mimi nafikiri kuwakuta pale ni lazima, kwa sababu pale si bado unapakumbuka, lakini basi ukifika pale mimi naamini hata kama hautamkuta yeye, basi mama lazima utamkuta.
Napakumbuka. Basi sawa shemeji yangu, asante kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Pole sana, kuwa na amani. Ngoja nikuchukulie juisi hapo.
Oni. Oni.
Karibu.
Asante.
Kuna habari gani?
Mama ameniagiza.
Leo basi tuongelee kwanza ndani.
Asante, haina hata haja, hata hapa hapa tu. Mama ameniagiza. Anakuita.
Lakini mama, sishamwambia kabisa mimi siwezi kwenda mjini.
Na ndio swala analokuitia ni hilo hilo mama.
Siwezi kwenda mjini kwa sababu mimi mke wangu kanikatalia.
Kaka, ni uende tu hata ukaone kaburi lake. Eh? Sasa utakapo unashindwa kwenda hata kuona kaburi la mtoto wako. Hujui hata ni wapi amezikwa.
Nisikize nikwambie. Mimi mke wangu kanikatalia kata kata. Mimi nikiachika na mke wangu nafikiri mimi nitakuja kukaa tena pale nyumbani tena.
Yaani ni bora hata uende tu ukamsikiliza mamako nini anataka kukwambia kuliko hivyo kuendelea kubaki hapa. Kwani tusiende tu ukamsikiliza?
Hapo kwa mama wewe tangulia, mimi nakuja.
Kwani tusiende tu ukamsikiliza?
Siwezi kuondoka hapa kabla sijamwaga wifi yako. Yaani lazima kwanza aje, afu nimwage ndo mimi nije.
Yaani kaka bwana, yaani huyo mwanamke huyo atakuja kuwe kwa kweli. Kaka wewe umepigwa. Huyo mwanamke amekuweka hapa. Kila kitu, yaani ufanye chochote bila kumtaja huyo mwanamke wako. Unashindwa kwenda mjini kuona hata sehemu alozikwa mtoto wako kwa sababu ya huyo mwanamke wako eti amesema tu usiende huko mjini. Hivi na kuingia akilini wewe?
Narudia tena kama kaka, tangulia, mimi nakuja. Siwezi kunyanyua mguu wangu hapa kabla sijamwaga wifi yako.
Kweli haoni tena, familia yake wanalia kimya kimya.
Lakini mama, kila kitu tumeshaongea kabisa. Nimesema mimi mwezi huu siwezi nikaondoka, tusubiri labda mwezi unaokuja. Tumeshajadili mimi na mke wangu.
Hivi mwanangu Kizamba, kichwa chako kinafanya kazi kweli mwanangu? Hivi una ujasiri gani? Akili yako inakutuma kabisa? Yaani uache kwenda kwenye msiba mwanao, umsikilize mkeo anaongea kitu gani? Hivi kweli mwanangu wewe umelogwaje kwanza?
Mama, mimi niko sawa na ndio maana nimesema kwamba hivi kwa sababu tayari washazika. Nachokwenda kuangalia pale ni kaburi. Kwa hiyo tutapanga siku nyingine ambayo itakuwa ni siku ambayo ni maalum, tutaondoka tuende kuangalia kaburi.
Kaka, mimi sikushauri kutoenda. Yaani ni bora ungeenda hata mara moja kwenda na kurudi tu. Utaonekana sio baba bora kwa mtoto wako.
Mdogo wangu, nisikilize nikwambie kitu. Mama, nisikilizeni vizuri. Wewe bado hujakuwa. Laiti kama ungekuwa umepata ndoa ukakaa na mume wako ndani, ungeona haya nayopitia mimi. Ni lazima kila jambo ambalo linalofanyika ujadili mke na mume. Na mimi pale niko na mke wangu, siwezi nikajipangia mipango mimi mwenyewe nikakurupuka huo. Tumeshakaa tumejadili mama, inatakiwa niondoke hata mwezi unaokuja, kwa sababu kuangalia kaburi tu.
Hivi mwanangu una shida gani? Yaani mimi nakushangaa mwanangu. Nilikutafutia binti mzuri kabisa. Lakini wewe ukamwona yule hakufai. Umeenda kumchukua yule msichana sijui wapi, kwanza mwanga, familia yake yote washirikina. Ndio maana mwanangu amekuzeazea mpaka amekuzeazea tena. Unisikilizi mimi wala umsikilizi nani? Yaani anachokwambia mkeo ndio hicho hicho.
Mama, labda niseme tu siku mwema.
Niwatakia usiku mwema, niende kwa mke wangu kwa sababu mke wangu anaumwaumwa, niende labda nikapike. Kwa sababu nikiendelea kuongea sana nitakuja kukuvunjia heshima.
Yaani mwanangu umerogwa. Wewe Kizamba, sasa vipi unaondoka kwani tumeshamaliza mazungumzo? Eh?
Achana naye mama, achana naye bana.
Kwani mazungumzo tushamaliza?
Mwenzio huyo kashalogwa na mkewe. Yaani pale alipo hapo kwenye dimbwi zito la matope, hajui hata anatoka vipi. Yaani haelewi, haelewani, mkewe kamweka hapa. Sasa unafanya kazi ya bure tu kaka, tushamkosa.
Wah, maskini mwanangu jamani. Mariamu.
Maisha haya
Mimi nimekuta hapa nataka nikwambie. Unajua vitendo unavyofanya mimi sivipendi. Hivi wewe wa kumfanyia vile mwanangu? Yaani imekuwa kama ndondocha sasa hivi. Anakusikiliza wewe kila kitu unachokiongea wewe ndio kama nimekiongea mimi mzazi wake, si ndio? Hivi wewe mtoto, unajua mtoto wa kike wewe? Wewe mtoto wa kike utakuja kuzaa. Uzae sasa mtoto wako umfanye kama unavyonifanyia mtoto wangu mimi. Utajisikia vizuri eh? Si ndio? Yaani mtoto mbaya wewe. Yaani umekaa na wazazi wako, mmewaza, mmewazua, mmemzeazea mwanangu wewe. Maana sasa hivi ukiliambia dimema, okay, dimala, yaani chochote kwake wala, si ndio? Lakini mimi ni mzazi wake. Atabaki kuwa mzazi wake tu, yani ufuti.
Sijui nikwambie kitu mama mkwe. Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe. Nakutaja mara hizo. Nimekuja sana kwa upole hapa ili mradi kukusikiliza. Nataka nilinde heshima yangu. Sasa naona unanipanda kichwani. Yule ni mume wangu mimi na mamlaka naye. Mimi ndo nitaipanga. Aende wapi, afanye nini, ale nini, akae wapi na afanye nini. Na atanisikiliza.
Wewe kinachokusumbua roho mbaya. Wewe una roho mbaya, mtoto mdogo una roho mbaya. Sasa nikwambie hivi, yule mtoto kala kwenye tumbo hili, kanyonya kwenye ziwa hili. Mimi ndio mama yake na nitabaki kuwa mama yake. Kama mimi mzazi wake, na hapa haki ya Mungu atanisikiliza. Kama mimi sio mzazi wake, atakusikiliza wewe kama wewe mzazi wake.
Hizo karne zimepita. Wewe unavyotaka na mimi nataka. Japokuwa mama mkwe, lakini ungekuwa na maneno ya busara, usingeongea mimi nina roho mbaya. Nina roho mbaya, si nishamwekea sumu mwanao afe. Sasa nishasema aendi mjini, aendi msibani, aendi shughulini. Nimeshaongea na nishasema na mimi ndo mkewe sasa.
Sasa nisikilize nikwambie, yaani roho mbaya uliokuwa nayo wewe, sitakupenda daima milele. Labda nikwambie na ulijue.
hata damu yake imelia chini ya ardhi, anapelekeshwa mpaka anasahau wajibu. Mapenzi yamemfanya.
Sabla ananitokea ndotoni.
Yaani ya mambo jinsi ninavyoona kutakuwa kuna sababu.
Namtaka binti yangu.
Kizamba, wewe ndo mfiwa.
Nataka uachane na mke wako unioe mimi.